بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على المبعوث رحمة للعالمين، نبينا وحبيبنا محمد وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين، أما بعد. يقول الإمام العالم إمام أهل السنة والجماعة أحمد ابن حنبل الشيباني رحمه الله تعالى في رسالته الموسومة بأصول السنة، قال رحمه الله تعالى: والسنة عندنا آثار رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم، والسنة تفسر القرآن وهي دلائل القرآن. Tukiendelea na darasa zetu katika ilmu ya aqida, na sasa tunasoma risala hii Usulu Sunna liimam Ahmad rahimahullahu ta'ala. Tuliishia katika darasa ya jana kwenye kauli yake rahimahullahu ta'ala aliposema was-sunnatu tufassiru al-Qur'an, na sunna inafasiri Qur'an. Tukasema kwamba naam, as-sunna tufassiru al-Qur'an, ndiyo kama anavyosema rahimahullahu ta'ala kwamba sunna inafasiri Qur'an. Was-sunna bin-nisba lil-Qur'an tanqasimu ila thalathati aqsam. Maulama wanasema sunna kwa kuzingatia kuifasiri Qur'ani inagawanywa katika mafungu matatu. Al-awwal an takuna sunnatu mufassiratan wa mubayyinatan lilquran, ni iwe sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam ni yenye kutafsiri au kubainisha Qur'an, mithlu tafsiri sifati salah wa tafsiri sifati alhajj wa nahwi dhalik. Mfano sunna ilivyokuja kufasiri wasifu wa swala, kadhalika sunna ilivyokuja kufasiri wasifu wa ibada ya hajj. Ibada hizi mathalan as-sala wal hajj utaona zimetajwa kwenye Qur'ani kwa ujumla. Allah anasema kwenye Qur'ani, wa aqimus salah, nasimamisheni swala. Kadhalika imekuja kwenye Qur'ani, walillahi 'ala an-nasi hijjul bait man istata'a ilayhi sabila, na Allah amewajibisha juu ya watu kwenda kuhiji nyumba kwa yule mwenye kuweza kuielekea nyumba hiyo kufuata njia. Utaona kwamba haya ni maelekezo ya jumla. Sasa ufafanuzi wa hiyo swala kuanzia tahara kwa ajili ya hiyo swala, sawa sawa unaitaharisha na hadathi kubwa au ndogo. Kadhalika masala ya venye kuitangulia swala min al-adhani wal-iqama, katika adhana na kukimu, wa hakadha yale ambayo yanapatikana dakhil as-sala katika arkan walwajibat was-sunan, na yale yanayokuja baada salam. Vile vile ukiangalia baada ya haji na uchambuzi wake, haya yote yamekuja katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hivyo tafsiru salah wa sifatuha, tafsiri ya swala na sifa ya swala, hiyo imekuja katika sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hakadha alhajj, na hivyo hivyo hajj ndiyo Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam akatuambia katika mambo ya swala na hajj, akasema katika swala, sallu kama raaitumuni usalli, swalini kama mlivyoniona mimi nikiswali. Kwa maana uchambuzi wa swala umetujia kupitia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kadhalika akiwaambia mahujaji Katika ule mwaka aliohiji Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, mwaka wa 9 Hijiria, akiwaambia khudhu anni manasikakum, chukueni kutoka kwangu ibada zenu za haji. Idhan sunna inafasiri Qur'an. Kwa maana hii ni ufafanuzi wa yale ambayo yamekuja jumla ndani ya Qur'an, na hapa kuna mifano mingi ya kupigwa. Kadhalika wanasema vile vile as-sunna an takuna sunnatu muakkida lima jaa fi al-Qur'an. Sunna mara nyingine inakuwa nikitilia mkazo, sunna inakuwa nikitilia mkazo kwa yale ambayo yamekuja tayari ndani ya Qur'an. Mfano sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam inakuja kusisitiza uwajibu wa swala. Wanasema mithlu kauni sunna jaat bidhikri wujubi salah ma'a anna wujuba as-salati qad jaa fi al-Qur'an. Mfano kule sunna inakuja katika kutaja uwajibu wa swala, pamoja na kwamba uwajibu wa swala umeshakuja kwenye Qur'an. Qur'an imeshataja kwamba swala ni wajibu. Sasa inapokuja sunna ikawajibisha pia swala, hii ina maana gani? Qala ahlul ilm fayakunu hadha min babi ta'kid. Hii inakuwa ni katika mlango wa kutilia mkazo na kusisitiza. Lakini pia aina ya tatu au sampuli ya tatu ya sunna na Qur'an ni an takuna sunnatu istiqlaliya zaida ala ma fi alquran. Naam. Na vile vile sunna inakuwa inajitegemea, inakuja na ahkam ambazo zinajitegemea, zimezidi ahkamu hizo, hazimo ndani ya Qur'an. Wa hadha warid, na hili limekuja kwa wingi. Sunna inakuja na mafundisho ya ziada ambayo hayajaja kabisa ndani ya Qur'an, na ndio maana sunna inazingatiwa ni chimbuko la sheria. Sunna ni wahi min Allah subhanahu wa ta'ala. Sunna vile vile ni wahi kutoka kwa Allah uliompitia Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, kwa sababu sunna huwa inakuja na ahkamu zenye kujitegemea zilizozidi juu ya yale ambayo yamekuja ndani ya Qur'an. Mfano yuko mingi. Mfano katika elimu ya al-faraidh, masala ya mirathu al-jadd, al-jadda, mirathu al-jadda, kurithi bibi ima upande wa mama au bibi upande wa baba, anaitwa ummu au ummu al-ab, mama yake mama, au mama yake baba, al-jadda. Masala ya kumrithisha bibi yamekuja kupitia hadithi ya Qabisa ibn Dhuaib radhiyallahu ta'ala anhu. Katika wale wenye kurithi waliotajwa na Qur'an hapakutajwa mirathul jadda, lakini kupitia hadithi ya Qabisa, jadda anazo ahwali za kurithi, na hali yake ya asili kabisa ni kupata sudus pale ambapo anapokuwa sio mahjuba. Mathalan tuufia arrajulu an zawja wa ummi mtu amekufa akamwacha mke mathalan, na akamwacha mama yake na mama, bibi huyo mzaa mama, ikawa hakumwacha mama, hakuna mama pale, hakuna mama yake pale katikati, kamwacha mke na bibi yake mzaa mama yake. Katika hali kama hii wanasema aljadda taakhudhu sudus, bibi hapa anachukua 1/6 ya mali. Mfano urathi huu umekuja kupitia sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Wa hakadha ahkamu ash-shuf'a, zile ahkamu za umiliki wa pamoja, umiliki wa pamoja ima ni wa nyumba au umiliki wa pamoja wa ardhi. Kwa maana yule mwanashea mwenzako anakuwa na haki zaidi kuliko mtu mwingine. Mfano ardhi mnaimiliki pamoja au nyumba ambayo haijajitenga, kwa maana mipaka yake haijatofautiana, njia hazijagawanywa na mipaka inashirikiana. Ikiwa watu wawili au watatu wanamiliki ardhi au nyumba kama hii, Kuna kitu kinaitwa ahkamu shufa, kwa maana ikiwa mmoja wao katika hawa washirika anataka kuuza nasibu yake kwenye eneo ambalo anashirikiana na wenzake na bado mipaka haijagawanywa, pengine barabara wanashirikiana, kama ni nyumba milango ndio hiyo hiyo, mlango ndio huo wa mbele ndio huo wa nyuma. Watu wa mwanzo ambao wanatakiwa awashirikishe kwenye kutoa nasibu yake ni wale washirika wake pale, wale wenzie, na wale wana haki ya kuzuia biashara ikiwa watauza bila kuwaambia wale. Bwana, kuna mtu nishamuuzia sehemu yangu. Vipi wamuuzia hujatuambia bwana? Wana haki ya kuizuia ile biashara, wale ndio wa mwanzo wa kushirikishwa. Kuna maslahi mengi, unaweza kumuuzia mtu ambaye akawakera pale, hawaendani naye, au kamuuzia adui yao ambaye atawasumbua, masikizano hayatakuwepo kama mlivyokuwa nyinyi wenyewe mwanzo. Ahkamu shufaa. Kwa hiyo wale washirika wako wale wenzako wana haki na nasibu yako kuliko mtu mwingine wa nje, na biashara hata kama imefanyika inaweza ikavunjwa, wakafuatwa wale washirika wako kwanza. Ama idha mipaka ikifahamika na njia zikatofautiana, hadithi ya Jabir, basi hapo mtu anaweza akauza anavyotaka. Tunazungumzia maeneo ambayo vitu vyote washirika wanashirikiana. Qadha an-nabii sallallahu alaihi wa alihi wasallam bishufa'a fima lam yuqsam, hadithi ya Jabir, alihukumu Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam kwa ushirikiano, kwa maana washirika kutangulizwa katika yale ambayo hayajagawanywa bado, ima hizo nyumba au ardhi. Hii ni milango tunaisoma. Hili jambo lipo katika sunna, ahkamu za ashufa zimekuja kwenye sunna istiqlalan. Kadhalika ukisoma ile ayatu almuharramat minan nisa, ile aya ya wale ambao wanaharamika kwa mtu katika wanawake, ayatu almuharramat minan nisa, aya ya wale wanawake ambao wanaharamika kwa mtu. Sunna imekuja na ziada zaidi ya wale ambao wametajwa katika aya. Zadati sunna, sunna ikazidisha juu ya yale yaliyotajwa, an la yajma'a ar-rajulu baina al-mar'ati wa ammatiha. Sunna ndio imeongeza hiyo, kwamba mtu asikusanye, asichanganye baina ya mwanamke na shangazi yake. Haifai, ni haram kuwaweka, kumuoa mwanamke na shangazi yake, haifai. Kadhalika walmar'ati wa khalatiha, na mwanamke na mama yake mdogo, mama yake mkubwa. Tahrimu hii imekuja wapi? Katika sunna. Wal amthila fi hadha kathir. Kwa hivyo sunna vile vile inakuwa ni wahi wenye kujitegemea, ukaja na ziada ya hukumu ambayo pengine kwenye Qur'ani haijaja. Hii ndio maana wasunnatu tufassiru alqur'ana, na sunna inafasiri Qur'ani. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wa hiya dalailul Qur'an, nayo hiyo sunna ni kichambuzi cha Qur'ani. Wa hiya, nayo hiyo sunna, dalailu alquran, ni kichambuzi cha Qur'ani. Naam, inakuja kuchambua. Fa idha kana ad-dalilu min alqur'ani mujmalan fasunna tufassilu hadha almujmal. Ikiwa mathalan imekuja dalili kwenye Qur'ani ya jumla, basi sunna inakuja na ufafanuzi. Kama Allah subhanahu wa ta'ala alipozungumzia al-ashhurul hurum, aliposema minha arba'atun hurum, katika hiyo miezi 12 kuna minne mitukufu. Qur'ani imeitaja? La, imekuja katika hadithi ya Abi Bakra, thalathun mutawaliyat wa wahidun fard. Mtume alayhi salam ndo aliochambua hiyo miezi minne mitukufu iliyokusudiwa na Qur'ani, ni ile mitatu iliyofuatana na mmoja ukajitenga, wa huwa Rajab Mudhar. Huo uliojitenga huo ni Rajabu wa Mudhar. Mitatu iliyofuatana ni upi na upi? Taja. Mbona unaanza Muharram? Dhulqa'da, Dhulhijja, Sheikh. Dhulqa'da, Dhulhijja, Muharram. Hii ndio thalathu mutawaliyat. Wa wahidun fard Rajab. Ule na mmoja umeitenga. Tafsiri hii kaileta nani? Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Lakini Qur'ani imetaja kwa ijmal, kuna miezi minne mitakatifu. Kwa hivyo sunna ni kichambuzi cha Qur'ani. Ay fa idha kana ad-dalilu min al-Qur'ani mujmala fa-sunna tufassilu al-mujmal, wa idha kana mubhama fa-sunna tuwaddihuhu, na ikiwa na ibhamu sunna na ikawazi. Wa idha kana amman fa-sunna tukhassisuhu. Na hii ni milango ya ilmu ya usulul fiqh, milango muhimu kabisa katika elimu ya kisheria. Wa hiya dalailul Qur'an, na hiyo sunna ni kichambuzi cha Qur'ani. Kisha akasema Imam Ahmad rahimahullahu ta'ala, walaysa fi sunnati qiyasun, na hakuna katika sunna qiyas, ay qiyasun aqliyun. Hapa anakusudia kiasi cha kiakili. Walaysa fi sunnati qiyasun, na hakuna katika sunna qiyas. Kiasi gani hapo? Kiasi cha kiakili. Amma alqiyas ash-shar'i fa na'am, ama kiasi cha kisheria hicho kipo, bali wanataja ahlul ilm ni almasdaru arrabi'u min masadiri at-tashri' ala as-sahih. Alqiyas ash-shar'i, kiasi cha kisheria kinazingatiwa ni chimbuko la nne katika yale machimbuko ya kuweka sheria kwa kauli iliyokuwa sahihi. Chimbuko la kwanza ni Qur'an, chimbuko la pili ni as-sunna, chimbuko la tatu ni al-ijma', na chimbuko la nne nini? Al-qiyas, al-qiyas as-sahih, al-qiyas ash-shar'i, kinakubalika. Qiyasi nini maana yake? Maana ya qiyasi ni kuyafananisha mambo kwa kufanana sababu zake. Kwa lugha fupi kabisa, alqiyasu ilhaqu alfar'i bil asl li'illatin jami'atin bainahuma, ni kuliunganisha tawi na asili yake kwa sababu ambayo imewakusanya baina yao. Ukisikia asli ni kile ambacho kimekuja kwenye ushahidi moja kwa moja, hiyo ni asli. Na ukisikia far'u, tawi, ni kile ambacho hakijaja katika ushahidi moja kwa moja. Sasa kuna wakati unalichukua tawi unalifananisha na asili kwa sababu kuna vitu wamefanana. Mfano, tahrimul khamr, kuharamishwa pombe. Innamal khamru wal maisiru wal ansabu wal azlamu rijsun min amali shaitan, al-aya. Allah anasema hakika ya pombe na kamari na mizimu na ramli ni uchafu katika kazi za shaitan. Al-khamr, tuchukue pombe tu, pombe imeharamishwa na ni uchafu. Miongoni mwa ile inayotajwa ya kuharamisha pombe nini? Al-khamr, ma khamar al-aql, al-iskar, si ndio? Ni kule kulewesha, inalewesha, inafunika akili yako, na kiwa hujui unachokisema huwezi kufikiria. Katika ila ya tahrimu al-khamr ijma'an, sababu ya kuharamishwa pombe kwa ijma' ni aliskaru, ni kule kulewesha, kuna ulevi ndani yake, na ulevi madhara yake ni makubwa kabisa. Tayib, sasa pombe ni haram, imetajwa kwenye Qur'an, lakini sisi tutaharamisha bangi hata kama haijatajwa kwenye Qur'an, qiyasan ala madha? Ala al-khamr, kwa kuwekea kiasi kwenye pombe, kufananisha na pombe. Ulevi unapatikana kwenye bangi, naam, upo. Steam ipo, steam kwenye bangi. Wa hakadha tutaharamisha cocaine, madawa ya kulevya haya ya kisasa, unga haram. Nini hukumu ya cocaine? Sio kitu gani haram? Lesh? Qiyasan ala madha? Ala al-khamr. Kwa hivyo utaona kwamba kuna hukumu ya asili ambayo ni pombe imetajwa kwenye Qur'ani, uharamu wake. Hii ni asli kwa sababu imetajwa kwenye Qur'ani. Alafu kuna vingine vinaunganishwa na hukumu ya khamr kwa sababu ya kufanana illa, ile dosari na sababu ya kuharamisha. Hii ndio inaitwa qiyas, ni kufananisha vitu vyenye kufanana.
Sawa sawa, na kuvipa hukumu moja. Hili ni chimbuko la sheria, na hili jambo ni mlango mpana wa ilmu. Kiasi kinagawanyika katika vigawanyo vingi. Kuna qiyasul aula, si ndio? Qiyasu tasawi, qiyasu ad-dalala, qiyasu shabah, qiyasu al-aks, vingi. Alhasil al-Imam rahimahullahu ta'ala hapa anakusudia sio kiasi hiki cha kisheria ambacho tumekieleza, ni kiasi cha kiakili, kutumia akili yako wewe kuyapima mambo ya dini, alafu ukagonganisha mambo ya akili yako na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Qala walaysa fi sunnati, na hakuna katika sunna qiyasun. Kiasi gani hicho cha kiakili? Qiyasun aqliyun, kuyachukua mambo kwa akili yako kisha ukayagonganisha na sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. La, wajibu wako ni kusarenda katika sunna ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, na akili yako itanguliwe na mafundisho na sio akili iyatangulie mafundisho ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kisha akasema wala tudrabu laha al-amthalu, na wala haipigiwi hiyo sunna mifano. Maneno haya wala tudrabu laha al-amthalu ni kama tafsirun wa tawkidun lima sabaq, ni kama ufafanuzi tu na kutilia mkazo kile kilichotangulia. Aliposema walaysa fi sunnati qiyasun, akatilia mkazo au akasisitiza na kufafanua kwa kusema wala tudrabu laha al-amthalu, na wala haipigiwi hiyo sunna mifano, bal alwajibu at-taslimu, wajibu ni kujisalimisha. Na utaona masahaba wa Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam walilikemea jambo hili la kupigia pigia mifano sunna. Unaambiwa kitu hii ndiyo sunna, alafu unaleta maswali maswali kutumia akili yako, kana kwamba unataka kuikwepa ile sunna au kuidhoofisha kwa akili yako. Mfano, al-Imam Ibn Majah Al-Qazwini rahimahullahu ta'ala ameitaja riwaya, na hii riwaya ni hasana, Al-Imam Al-Albani ameifanyia tahsin, ni kupitia ile hadithi ya Abi Huraira radhiyallahu ta'ala anhu aliposema Mtume alayhi salatu wasalam, ala man akala ma massathu an-naru alwudu, ni juu yule ambaye aliyekula kile ambacho imekigusa moto kutawadha. Nafahamika hadithi hii, hukumu yake ilikuja kufutwa kwa hadithi ya Jabir. Tunazungumzia wakati inafanya kazi hadithi ya Abi Huraira, ala man akala ma massathu an-naru alwudu, juu yule ambaye amekula kile ambacho kimeugusa moto kutawadha. Chochote ambacho kimepikwa na moto utapokula basi tawadha. Mwanzo hukumu ilikuwa ni hii. Faqala lahu ahadu sahaba wa huwa min sighari sahaba, akasema kumwambia Abu Huraira, mmoja katika masahaba wadogo, araaita alhamim ay alma as-sakhin, unaonaje maji ya moto? Kila kilichoguswa na moto ukikitumia utawadhe. Haya, nimetumia maji ya moto nayo pia imepita jikoni, atawadha minhu, nitatawadha kwa kutumia maji ya moto. Faqala lahu Abu Huraira, akamwambia huyu bwana, yabna akhi, ewe mtoto wa ndugu yangu, idha balaghaka hadithu rasulillah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, pindi ikikufikia wewe hadithi ya mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, fala tadribu lahu al-amthal, usiipigie mifano. Bimaana sallim, jisalimishe. Huko ni kupigia mifano huko. Haya maneno aliyozungumza huyu sahaba Abu Huraira radhiyallahu ta'ala anhu, akamkosoa na kumrekebisha. Wala tudrabu laha al-amthalu, na wala haipigiwi hiyo sunna mifano. Kisha akasema rahimahullahu ta'ala, wala tudraku biluquli wala alahwai, na wala haidirikiwi, haipatikaniwi sunna. Wala tudraku biluquli, na wala haidirikiwi kwa akili, akili haileti sunna. Wala alahwai, wala matamanio.
Wala tutraku, na wala haidirikiwi, biluquli, kwa kupitia akili, wala alahwai, wala matamanio, yale ambayo unayatamani katika moyo wako hayawi ni chanzo cha sunna. Innama, kwa hakika si vinginevyo, wal ittiba'u wa tarkul hawa, jambo lilivyo ni kufuata, wa tarkul hawa, na kuacha matamanio. Sunna za Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam hazidirikiwi na akili zetu, kwa maana hazipatikaniwi kwa akili wala matamanio. Wajibu wa sunna ni kufuata na kuacha matamanio, kwa maana sunna ni zile zile alizoziacha Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wala hakuna zingine mpya ambazo zitakuja baada yake alayhi salatu wassalam, kwa sababu sunna hazipatikani kwa akili wala matamanio, matashi. Sasa wajibu wetu sisi ni kufuata yale ya Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aliyotuachia na kuyaacha matamanio, mambo ya hawa, utashi, mambo ya bid'a, yote hayo ni kuyaacha. Sheikh Islam Ibn Taymiyyah rahimahullahu ta'ala katika Dar'u at-Ta'arud baina al-aqli wan-naql ana maneno yake mazuri, anasema ash-shar'u la ya'ti bimaharati al-uqul, sheria haiji na yale ambayo inarejea katika hayo akili. Sheria haiji na maeneo ambayo akili inarejea, wala muhalati al-uqul, wala sheria haiji na yale mambo ambayo akili inayaona kwamba ni muhali, yani mambo yasiyowezekana kwenye akili. Sheria pia haiji hivyo, haiji na mambo ambayo msingi wake ni akili, wala sheria haiji na vitu ambavyo akili inavikataa. Sheria ya Kiislamu haiko hivyo. Kisha anasema lidha yajibu at-taslimu wa i'malu al-aqli fi fahmi an-nass wifqa aqidati as-salaf. Sheikh alisema kwa sababu hiyo basi kunawajibika kujisalimisha na kuifanyia kazi akili kwenye kufahamu dalili kwa kuwafikiana na itikadi ya salaf. Kisha anasema wala tudkhil al-ahwaa fi al-fahmi, na wala usiyaingize matamanio katika kufahamu. Wala yuqalu fi al-aqidati ma wafaqa al-hawa, wala yuqalu fi al-aqida ma wafaqa al-hawa wa yukhadhu ma khalafahu wa yuraddu, wala hapasemi katika itikadi kwa kile ambacho kimeafikiwa na matamanio, na kikachukuliwa kile ambacho kimekhalifu hayo matamanio. La, kisha anasema fahadhihi tariqatu ahli dhalal, hii njia ya kutumia akili, chenye kuwafiki akili wakachukua, chenye kukhalifu wakakiacha. Hii ni njia ya watu wa bid'a. Lidhalik, kwa sababu hiyo basi summu ahli alahwa, ndio wakaitwa ni watu wa matamanio. Qala ta'ala, amesema Allah ta'ala, fa in lam yastajibu lak, ikiwa hawatakuitikia wewe Muhammad, fa'lam annama yattabi'una ahwa'ahum, fahamu kwamba hakika wao wanafuata matamanio yao. Waman adallu mimman ittaba'a hawahu bighairi hudan min Allah, na nani mpotevu zaidi, kwa maana hakuna mfano wake kuliko yule ambaye anafuata matamanio yake pasi na muongozo kutoka kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Idhan wala tudraku biluquli, wala sunna hazidirikiwi kwa akili, wala alahwai, wala kwa matamanio. Innama, na kwa hakika si vinginevyo, huwa jambo lake lilivyo, jambo la sunna, alittiba'u ni kufuata, wa tarkul hawa, na kuacha matamanio. Tunamalizia hapa kidogo. Qala rahimahullahu ta'ala, akasema tena rahimahullahu ta'ala, wa minas sunnati lazima, na miongoni mwa sunna zenye kulazimu, yani ittiba'uha, kuzifuata kwake ni lazima, huwezi kuziacha. Wa minas sunnati lazimati, na miongoni mwa sunna zenye kulazimu, kwa maana zinalazimu kuzifuata, allati, sunna ambazo man taraka minha khaslatan, yoyote mwenye kuacha Katika sunna hizo jambo moja tu, allati, sunna ambazo, man taraka minha, yoyote mwenye kuacha miongoni mwa sunna hizo, khaslatan, jambo moja tu, lam yakbalha, hakulikubali jambo hilo, wa yu'minu biha, na hakuliamini, lam yakun min ahliha, hatakuwa ni miongoni mwa watu wake sunna hizo. Lam yakbalha, hakulikubali jambo hilo moja tu, wa yu'minu biha, na hakuliamini, lam yakun min ahliha, hatakuwa ni miongoni mwa watu wake hiyo sunna. Si mpaka uache sunna 10, 20, 30. Ukiacha moja tu katika yale ambayo yamekuja katika sunna, jambo moja tu, ikawa wewe hukulikubali wala hukuliamini, basi huwezi ukawa ni katika watu wa sunna. Sikwambii ukiacha mawili matatu ukaacha 10, utakuwaje? Lam yakun min ahliha, hatakuwa ni katika watu wake, ay min ahli sunna, hatakuwa ni katika watu wa sunna. Yani bitarkihi khasla, kwa kuacha kwake jambo moja tu. Sasa miongoni mwa hayo mambo ya sunna yenye kulazimu ni hilo ambalo atalitaja. Wa minas sunnati lazima, na miongoni mwa sunna zenye kulazimu kuzifuata, allati, sunna ambazo, man taraka minha khasla, mwenye kuacha katika sunna hizo jambo moja, lam yakbalha, hakulikubali jambo hilo, wa yu'minu biha, na hakuliamini, ay walam yu'min biha, ni ma'tufu ya wa lam yakbalha, wa yu'min biha, na hakuliamini jambo hilo, lam yakun min ahliha, hatakuwa huyo ni katika watu wa hiyo sunna. Anataja miongoni mwa mambo hayo al-imanu bil qadari, miongoni mwa sunna hizo ni hili, ay wa min as-sunnati lazima al-imanu bil qadari, ni kuyaamini makadirio, khairihi wa sharrihi, khairi za makadirio hayo na shari zake, watasdiqu bil ahadithi fihi, na kusadikisha na kuzisadikisha hadithi zilizokuja katika hiyo qadari, fihi ay fil qadari, watasdiqu bil ahadithi fihi, na kuzisadikisha ahadithi fihi zilizokuja, bil ahadithi, na kuzisadikisha ahadithi fihi zilizokuja katika hiyo qadari, ay fihi fil qadar, wal imanu biha, na kuziamini hizo ahadith, biha ay bil ahadithi, wal imanu biha ay bil ahadith, na kuziamini hizo ahadith. Nuskha yenu nasema hivyo hivyo pia, Hiyo karatasi ambayo mnayo, Naam, nasema hivyo hivyo pia. Wal imanu biha ay al ahadith, na kuziamini hizo ahadith. Thumma yaqul la yuqalu lima, hapasemwi kwa nini, ay limadha. La yuqalu lima, hapasemi kwa nini, ay wa hadha fi af'ali Allah subhanahu wa ta'ala, na hili ni katika matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala. La yuqalu lima, lima fa'ala hadha wa lima lam yaf'al hadha, hii ni katika matendo ya Allah, hapasemwi kwa nini kalifanya hili, kwa nini hakulifanya hili. Lima a'ta hadha wa lam yu'ti hadha, kwa nini Allah kampa huyu na hakumpa huyu, Lima hadha alim wa hadha jahil, kwa nini basi huyu mjuzi na huyu mjinga? Lima hadha faqirun wa hadha ghaniyun, kwa nini huyu amekuwa fakiri na huyu tajiri? La yuqalu ay fi af'ali llahi, hapasemwi katika matendo ya Allah. Limadha? Kwa sababu Allah la yusalu amma yaf'alu wa hum yusalun, Allah haulizwi kile ambacho anakifanya, na wao viumbe almakhluqun ndio wenye kuulizwa. La yuqalu, baadhi shuraha wanasema ay fi af'alihi subhana, lima, kwa nini, wala kaifa, na wala hapasemwi, ni maatufu ya kule nyuma, wala kaifa, na wala hapasemwi kwa mtindo gani. Wa hadha fi sifati, na hili ni katika sifa za Allah subhanahu wa ta'ala. La tusalu an kaifiyati sifati, hapaulizwi mitindo ya sifat. Ukiambiwa arrahmanu ala al-arshi istawa, Allah mwingi wa rahma juu ya arshi yake amestawi, usiseme sasa kaifa stawa, amestawi vipi sasa, kivipi kastawi? La, wala kaifa, wala pasemi ni kwa mtindo gani, Wala kaifa, wala hapasemwi ni kwa mtindo gani. Hatuulizi maswali hayo. Fi sifati, katika sifati hatuulizii kaifia, na katika matendo ya Allah subhanahu wa ta'ala hatuulizii sababu kwa nini. Kisha anasema rahimahullah, inma huwa at-tasdiqu wal imanu biha, kwa hakika si vinginevyo, jambo lilivyo, kwa hakika si vinginevyo, huwa at-tasdiqu, jambo lilivyo ni kusadikisha, wal imanu biha, na kuyaamini hayo yaliyokuja, ay min al-ahadithi biha, ay min al-ahadith. Inma, hakika si vinginevyo, huwa at-tasdiqu, jambo lilivyo ni kusadikisha, wal imanu biha, na kuziamini hizo ahadith. Katika mlango wa qadar sisi tunakubaliana na yale ambayo Allah subhanahu wa ta'ala ametuambia, pamoja na kwamba kwenye akili kuna maswali mengi yanajitokeza ukiusoma mlango wa qadar, kama kuna mambo hayaingia akilini hivi, akili yako inataka kuhoji kwa nini sasa. Ahlus sunna wanasema kwenye mlango huu ni kujisalimisha. Al-Imam At-Tahawi Abu Ja'far, tumalizie kauli yake katika jambo la qadar. Maneno haya ameyataja katika At-Tahawiyya na baadhi ya wanawachuoni wameyanukuu katika sharhi zao za al-Aqida At-Tahawiyya wa Ta'liqat, mfano sharhi ya Al-Barrak rahimahullah ta'ala. يقول الإمام الطحاوي في عقيدته: وأصل القدر سر الله تعالى في خلقه، لم يطلع على ذلك ملك مقرب ولا نبي مرسل. أصل القدر، الإمام الطحاوي رحمه الله أبو جعفر نسيمة، أصل قدر سر الله تعالى في خلقه، نسير الله سبحانه وتعالى kwa viumbe wake. Lam yattali ala dhalika, hajapata kuiona siri hiyo, malakun muqarrab, malaika aliyokaribishwa, wala nabii mursal, wala nabii aliyetumilizwa, hawajui siri hiyo. Kisha nasema watta'ammuqu wan-nadharu fi dhalik dhari'atu al-khudlan wa sullamu al-hirman wa darajatu at-tughyan. Al-Imam at-Tahawi anasema watta'ammuqu wan-nadharu fi dhalika, na kuzama na kulichunguza hilo sana, dhari'atul khidlan, ni kipelekeo cha kupata khidlan, cha kupata udhalili. Wa sulamul hirman, bal ni daraja hiyo, ni ngazi ya kunyimwa, wa darajatu tughyan, na hilo ni daraja, ni kivuko hicho cha kuchupa mipaka. Falhadhara kull alhadhar. Alimamu Abu Ja'far anasema tahadhari kila tahadhari, tahadhari sana, ay ilzam alhadhar, tahadhari sana, min dhalika, kutokana na jambo hilo, nadharan, kwa kulichunguza, wa fikran, na kulitafakari, wa waswasatan, na kuwa na wasiwasi na hilo. Fa inna Allah ta'ala, kwani hakika Allah ta'ala tawa ilma alqadar, ameikunja ilmu ya qadar, an anamihi, ameikunja na viumbe wake, wanahahum an maramihi, na akawakataza na akawazuia wao na malengo yake, kuyajua malengo ya Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa maana mlango wa qadar ni mlango wa kujisalimisha na kusema kama yale ambayo Mtume alayhi salamu aliambiwa masahaba baada ya kuuliza sana, akaambia i'malu fa kullun muyassarun lima khuliqa lah, fanyeni amal, fanyeni, kila mmoja atafanyiwa wepesi kwa kile ambacho kaumbiwa nacho. Tatosha leo hapa. Wallahu ta'ala a'la wa a'lam. Darasa ijayo tutaingia katika masala ya at-taslimu lin-nusus.